Waefeso mlango wa 3. Last tulikuwa tunasema tumtumikie Mungu mioyo zetu na vyote tulivyo navyo, na hawezi tumika kama Mungu hayuko ndani yako. Praise the name of the living God. Shabalika. Hawezi tumika kama Yesu hayuko ndani yako. Ndio sababu ninasema leo, find time intentionally to host God in yourself. Sababu hii maisha ukiyaenda kwa nguvu zako, kuchoka ni rahisi, kupata majeraha ni rahisi. Haleluya. Ukifanya vitu kwa uwezo wako, ukiimba, ukicheza keyboard kwa nguvu zako na ujuzi wako, kuchoka ni rahisi, na kiburi inaweza kuingia kama unafanya kwa nguvu zako. Kiburi inaweza ingilia mtu sababu anajaribu kwa uwezo wake. Nisikilize watu wa Mungu. Watu wengi wanaona kazi ya Mungu ni ngumu sababu wanaifanya kwa akili zao na uwezo wao. Haleluya. They are working in their might. Haleluya. Unajua Zechariah 4:6 inasema it's not by might nor by power but by the Spirit of God. Haleluya. Na inasema tafuta saa uweze kukua na Mungu ndani yako, sababu ni makusudi. Usipolifanya makusudi, nobody will drive you into God. Praise the name of the living God. Haleluya. Ukisikia Yesu anaambia wanafunzi wake tarry in Jerusalem, sio siku moja, sio siku mbili, lakini ilikuwa ni bahati. Baada ya siku 40 Roho wa Bwana akawatokea. Praise the name of the living God. On the day of Pentecost, Roho wa Bwana akawatokea. Ilikuwa ni bahati. Hallelujah. Praise the name of the living God. Lakini Mungu akisema 1 hour anaweza kuwa anamaanisha mwaka mmoja, lakini kitu ambacho inafaa ukuwe nacho ni kungojea katika uwepo wake kusudi uwezo wake ujengeke ndani yako. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yesu alifundisha wanafunzi wake mambo mengi kwa miaka 3 alikuwa nao, lakini akawaambia, ninaondoka, ninarudi kwa Baba, na nyinyi sitawaacha mayatima, nitatuma msaidizi. Sema msaidizi. Praise the name of the living God. Aje awasaidie, na akawaambia atawaonyesheni kweli yote, na mengine ambayo sijawafunza atawafunza. Praise the name of Jesus. Lakini akawaambia mungojeeni Jerusalem. Tarry, tarry, wait. Hallelujah. Tarry ni tofauti tu na kungoja ya kawaida. You're waiting with an expectation. Praise the name of the living God. Huyo mtu anaweza kuwa anakuja kanisani, anafanya huduma, anashughulika na mambo ya Mungu, lakini ndani mwake hana expectation. He is not expecting anything. Ha expect kuoleka. Hallelujah. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Dada anasema ninamngojea Mungu, lakini ndani mwake is not expecting mtu yeyote amuulize habari. Expectation, waiting expectantly ndio inaitwa tarrying, kunangojea kitu kije. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sababu kama unangojea Mungu akuponye, utangojea ukitafuta sign za kuanza kupona, lakini kama unangojea Expectation, bado signs za kuendelea kuwa mgonjwa zinaendelea. Macho yako yako kwa signs za kuendelea kuwa mgonjwa, lakini kama unangojea upone, unangojea ukingoja signs za kupona. Haleluya, haleluya! Hata walinzi wakingoja usiku wanaangalia mashariki ama magharibi. Huku ni wapi? Mashariki. Waone miale ya jua ikitokea, wanajua asubuhi inakuja, because they are expecting for a daybreak. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Neno linasema Elijah alimtuma Gehazi kwenda kuangalia upande wa bahari kama kuna mvua, kama kuna kitu chochote. Yule alipokuja mara ya saba alimwambia, nimeona kakitu kama kiganja ya mkono huko kwa bahari. Elijah was expecting rain. Alipoona hivyo, hata hakumwambia arudi aconfirm kama aliona vizuri, alimwambia run away. Akaambia mfalme, kimbia mbio. Kwa nini? Mvua inakuja kunyesha yenye hujawahi ona. Alikuwa na expect. Hallelujah. Alikuwa ana expect. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na saa ya watu imeibiwa kwa kuona negative, lakini positive iko mbali. Unakoenda kutakuwa mbali sana kama hauangalii dalili za kufika unakoenda. So uanze kuangalia signpost. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama bado unasema adui ananisumbua, lakini ndani yako unaona bado mmeketi na Farao, haujaona kama mmeanza safari hata mvuke bahari ya Shamu, then you're still far away. Na wengine wako River Jordan, si mnajua walivuka Red Sea, hapo kendo wakavuka Jordan. Am I talking to people? Mnaniangalia aje? Bwana asifiwe. Walivuka alafu wakaenda. Sasa kama bado hujavuka Red Sea na una expect kukua in the promised land, you're still far away, si ndio? Weka expectation kwa kungoja kwako. Unangoja nini? Mume. Si uanze kuangalia signs kama kuna mtu amekuja. Unaongoja nini? Mke. Yeah? Sasa unaenda ukiangalia signs za mke, si ndio? Ama ninasema aje? Praise the name of the living God. Unangoja mahindi yawekelee, unaenda ukiangalia signs zote zenye zimesimama zimelambila, unaangalilia mbali ukisema ninaona zimeanza kuweka mbili mbili. Hiyo inaitwa tumaini. Praise the name of the living God. Hallelujah. And the Bible says the hope of God will never disappoint. This God that we hope in, he cannot disappoint you. This hope cannot disappoint you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Niniseme aje ndio mnielewe ninachokisema. Ukipika ugali una expect iive. Kitu ya kwanza unataka kusikia ni nini? Ugali ikienda kuiva unasikia ni harufu ya kakitu kanatokea. Ulikuwa unatarajia iive, si ndio? Tumaini umeliweka. Praise the name of the living God. Lakini ukiexpect isiive, unaenda ukitazama kama chimbundu ziko ndani, sababu ndani ya mawazo yako venye tulifundishwa asubuhi imeelekea kule kukuu kutoiva, lakini tumaini letu inafaa ikuwe in the positive. Praise the name of the living God. Ephesians chapter number 3. Hallelujah. Hallelujah. Are you hearing what I'm telling you? Find time intentionally. The Bible says, anaanzia 15, from whom the whole family in heaven and earth is named, that he will grant you according to the riches of his glory to be strengthened with the mighty through his spirit in the inner man. To be strengthened in his might in the inner man. Praise the name of the living God. Ndani mwa mtu kuna mtu anaitwa mtu wa ndani, ama Biblia zenye hazijasema inner man. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Kama unanisikia sema amen. That he will grant you according to the riches. Riches. Kuna utajiri katika utukufu wake. Hallelujah. Kuna utajiri katika utukufu wa Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. And these riches can produce anything for you. Inaweza leta chochote, lakini inategemea na huyu mtu ameweka, amejipatia time na huyo Mungu, hizo riches zikaweze kuingia katika maisha yake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sababu Yesu akiumbika ndani mwako, kilichoko mbinguni kitafanyika hapa ulipo. Yesu Baba alisema mnapoomba na muombe mkisali hivi mkisema mapenzi yako yafanyike. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nikionyesha hivyo watu wanaelewa chenye nasema, mapenzi yako yafanyike kama hapa duniani. Na hiyo hapa duniani inamaanisha kuna kitu ndani ya mwenye anaomba ambacho kinaweza attract kilichoko mbinguni kije hapa duniani. Are you hearing what I'm talking about? Ukiona kitu chochote kikifanyika chenye Mungu ameachilia, inamaanisha ametoa kwa utajiri wake. Ukiona nikihubiri, ni sehemu ya utajiri wake Mungu. Ukiona mtu ako na nyumba mzuri, ni sehemu ya utajiri wake Mungu. Anasema kunao utajiri katika utukufu wake. Praise the name of the living God. Hakuna kitu ambacho hakiwezi patikana ndani ya Mungu, lakini we have to wait, give him time intentionally. Praise the name of the living God. Tukubali kumpatia saa bila mtu kutuuliza swali. We just give him time. Hallelujah. Tunasema nimeamua, nataka Kristo aumbike ndani mwangu. I want him to be formed in me. Praise the name of the living God. Kinacho attract pesa kukutafuta sio wewe huyu wa nje. Huyu wa nje akiattract pesa kukutafuta, hiyo ni hatari. Lakini utu wa ndani unaweza fungua mlango wa kazi. Praise the name of the living God. Yule mtu wa ndani anaweza kusababisha mambo yabadilike mahali ulipo, ndani ya nyumba yako. Ukingojea Mungu aumbike ndani mwako, you can change the environment. Praise the name of the living God. Niangalie, malaika hawaendi kila mahali. Kuna mahali wanaendanga na watu waliopatia Mungu saa akaumbika ndani mwao, Mungu akajijenga ndani mwao, na utajiri huo ukaingia ndani mwao. Praise the name of the living God. Sio kila mahali ukifukuza pepo itaenda. Haleluya. Kuna mahali watu wanaweza jitolea Yesu aumbike ndani mwao. Praise the name of the living God. Na nataka nikwambie, unachokitafuta unaweza kukiattract na utu wako wa ndani uliomngoja Bwana amejaa. Haleluya. Haleluya. Sema inner man. Haleluya. Usiache akonde. Give God time intentionally to build the inner man. Sababu shetani haogopi your outer man. Shetani anaogopa your inner man. Kuna watu wanaweza kuwa wadogo kama Daudi, lakini ndani mwao ni wakubwa na majitu kuliko Goliathi. Kwa macho ya watu wanaona Goliathi, wanaogopa, wanarudi nyuma. Wanamuona Daudi, wanasema wewe enda chunga kondoo za baba yako, hakuna kitu utakifanya hapa. Lakini he has given time to go to build the inner man. Hallelujah. Praise the name of the living God. Mjue ulimwengu wa saa hii unatafuta ishara, na kama wewe hutakuwa na ishara, hata kwa boma lako wanaweza kuambia huyo Mungu wako achana naye. Haleluya. Nasema huyo Mungu wako anatusaidia nini? But I pray for you, let a sign follow you in Jesus name. Ishara zikufuate. Patia Mungu saa, give him time intentionally, mpe wakati. Praise the name of the living God. Mpe wakati, achana na shughuli, ingia kwa hekalu.
Your inner man is weak. Mwingine ana overpower your inner man, lakini unaweza kuwa hujui cha kusema, but your inside is dictating the boss to give you the job. Hallelujah. Hauna makaratasi vizuri, but your inside is a giant. Umemwachilia, amenona. Hallelujah. Wacha kunyima Mungu nafasi katika maisha yako. Praise the name of the living God. Ninasema Sunday service peke yake haitoshi. We need to do something extra. Praise the name of the living God. Kizazi hiki kinangoja ishara na hakiwezi pata ishara kwa watu wanaolala usingizi. Kuna utajiri katika utukufu wa Bwana. Tukiketi, utajiri utaingia. Praise the name of the living God. Kunayo uwezo in the glory of God. Hallelujah. Na neno linasema tukingoja hivyo Mungu anaenda kufanya tukajue utajiri wote ulioko katika utukufu wake. Somebody, are you hearing what I'm talking about? Hallelujah. Nisome tu hiyo ingine. Anasema that Christ may dwell in your hearts through faith, that you being rooted and grounded in love. Akae ndani mwenyu. Kristo akae. Kristo ni utajiri. Hallelujah. I'm telling you, Christ is riches. Kristo ni utajiri. Yesu ni utajiri. Hallelujah. Neno linasema it is he who gives men power to make money. Kutengeneza mali lazima itoke kwa Kristo. Praise the name of the living God. Ukipata kwingine inaweza isha kwa haraka, lakini kunayo ipatikanayo ndani ya Kristo haishi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wasikia watu wanaweza sema na mtoe. Hakuna mtu anachoka. Haleluya. Praise the name of the living God. Hakuna mahali tunachoka, brilliant. We are becoming better every day. Haturudi reverse, hatuzimii, hatutazinzia. Praise the name of the living God. Haleluya. Wakidhani tutaparara kuliko tulivyo, tutang'ara zaidi, kwa sababu ndani ya Kristo ni utajiri. Praise the name of the living God. Akikaa ndani yako, you are rich. I'm telling you. Hallelujah. Nataka nihubiri Yesu ambaye ana utajiri huo, anabeba utajiri wa dunia hii. Fedha na dhahabu ni mali yake, ng'ombe katika milima elfu ni mali yake, barabara za mbinguni ni dhahabu. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema ametuandalia pwani. Kama hujawahi enda kwa beach Mombasa, usijali, kuna beach ya mbinguni, utaketi utulize mawazo, uweke kando shida zote. Praise the name of the living God. Kwa maana Baba yetu is a rich man. Praise the name of the living God. Nisikilize, anasema verse 18, may be able to comprehend with all the saints what is the width and the length and the depth and the height. Kuna kina, there is a depth of God. Hallelujah. Kuna kilindi cha Mungu. Anasema mkaweza kuelewa kilindi cha Mungu. Kuna kilindi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vilindi tunataka tuingie ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua watoto walitokea wakicheka Elisha wakishika kipara. Na alikuwa mfupi na alikuwa na kipara. Sema siole, siole, siole. Anasema akaita tu wanyama kutoka msituni kama hapa penye tuko, lakini niite simba na muone simba imekuja. Inamaanisha mtu ameenda kina na Mwenyezi Mungu. Akaita wanyama wakatoka msituni wakakula wale watoto mpaka akashtuka na wakaenda. Watoto walikuwa wanamchekelea wanashika kipara, wanyama wakakula watoto na wakaenda. Sema vilindi vya Mungu. Praise the name of the living God. Ninatamani kutembea katika kilindi. Praise the name of the living God. Mungu hakusema pastor peke yake atakemea pepo, taombea wagonjwa. Anasema wote watakaoamini ishara hizi Fuata. Haleluya. Peperusha mkono wako hivi juu nikuone. Ishara zitawafuata. Wenye wanaamini waseme amen. Ishara zitakufuata. Ishara zitakuwa aje? Watakemea pepo kwa jina la Yesu. Wataekelea mikono yao kwa wagonjwa. Haleluya. Watakula kitu cha kuua na hawatakufa. Watu watabaki wakingoja wakufe. Praise the name of the living God. Mnajua kuna watu wanawekeananga kasumu kwa chakula, na mbona sijui mbona ilitokea kanisani. Sijui mbona kuna Biblia inasema na mambo kama haya hayastahili kutajwa katika kanisa. Lakini sijui mbona. Mnajua hiyo story inasema wanawekeana kasumu kwa chakula. Neno inasema utajiri huu unaweza sababisha hata kama hukujua chenye wamefanya. Ukunywe na ukae na wangoje waone uanguke, hauanguki. Because hata ukila cha kufisha, neno litasema hautakufa. Praise the name of the living God. Sasa kama walikutega na sumu, you keep on increasing in your inner man. Endelea kujaa ndani mwako, hata wakutege na uganga na uchawi, it shall not hurt you because you have this power. Nguvu hii inakaa ndani mwako. Sema amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kukubali Mungu, kupatia Mungu saa yako intentionally, it makes you increase. Praise the name of the living God. Kuna vina na vilindi vya Mungu. Anasema that you may know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of. Nani anasoma pamoja nami? Ninasoma verse 19. To know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of, with all the fullness of God. Mungu ndiye aliyetuumba. Nisikilizeni watu wa Mungu. Haleluya. Bila kukudanganya, Mungu alikuumba. He created you. Haleluya. Lakini anasema na sisi pia tunaweza jazwa na utele huu wa Mungu. Utimilifu, the fullness of God. In other words, alichokifanya alipokuwa hapa duniani na wewe pia ufanye, sababu umempa saa, umeongezeka ndani mwako. Hallelujah. Somebody, are you hearing what I'm talking about? First John chapter number 5. First John chapter number 5. Hallelujah. Mpatie Mungu saa yako makusudi. Sacrifice vitu zingine upate saa ya Mungu. Hallelujah. Funga vingine, sema hii saa I'm giving it to God. Funga biashara, sema wacha niende kwa Mungu. Sababu Mungu anaweza double biashara yako in a day. Are you hearing what I'm talking about? Give him time. Give him God time. Give God time. Give God time. Do you pray in your home? Do you pray in your house? Ukitaka kwenda kulala, unakumbuka kusali. Niangalieni watu wa Mungu. Look at me so that pia mimi niwaone. Hallelujah. Mnakumbuka kuomba. Hallelujah. Ama umekram maombi ya chakula. Sasa maombi yenye huwa inafanyika kwako nyumbani ni Baba juu na chini, tubarikie mezani, tupe cha mwili pamoja na cha roho kweli. Amen. Give God time. Give him time. Kuna saa ingine Mungu hataki hata uombe, anataka ukae usikilize. Anataka ukae usikilize. Haleluya. Kuna wengine wako na prophetic spirit lakini hawawezi sikia chochote because they have never given God time. Hawampatii Mungu saa. Wakikaa wana watch Afro cinema. Sasa wanasema wana relax.
Anasoma, anamaliza kusoma neno, ana watch. You give God time. Mungu anataka saa yako. Haleluya. Mungu anataka ukuje hapa kanisani na ukae, hata kama uongei, give him time. Wacha kukaa ukifikiria venye unaenda kufungulia kuku zikulekule matawi jioni. Useme tu nimekuja Mungu kukusikiliza. Haleluya. Nimekuja kufanya nini? Tuliambiwa asubuhi, hata kama haongei, mambo makubwa inaendelea. Na mimi nakwambia, jifunze kusikia Mungu katika utulivu wake. Wakati amenyamaza, anaongea. Haleluya. Wakati Mungu amefanya nini? Amenyamaza, anaongea. Anasema, if you listen, you will hear him. In the silence, he is still speaking. Give him time. Give him time. Kuna utajiri mkubwa katika Mungu wetu, lakini watu hawajampa nafasi. Hallelujah. Anything you want is in God. Hallelujah. Verse 10, 1 John chapter 5 verse 10. He who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe, God has made him a liar, because he has not believed that testimony that God has given of his Son. Hallelujah. There is a testimony. Hallelujah. Kuna version inaita testimony. It is a testimony. Verse, NIV nasema, anyone who believes in the Son of God has this testimony. Has this testimony. Praise the name of the living God. Sasa nilikuwa ninatafakari, nikajua shuhuda zinajengwa kutoka ndani, sio kutoka nje. Praise the name of the living God. Mungu husababisha ndani yako ilete ushuhuda. Because if you have it, you have a testimony every minute. Praise the name of the living God. Hallelujah. Uko na ushuhuda. Akisema ushuhuda hamaanishi kusimama na useme Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nimeamuka salama, nimefika kanisani salama. Toka nikubali Yesu sijawahi ona cha kunirudisha nyuma. Sema amen. Mbona mmekasirika? Sisemi hiyo. Praise the name of the living God. There is an inner testimony. Ushuhuda ya kwamba Yesu anatenda. You can feel it from inside. Mtu hawezi kuconvince otherwise. Unasikia tu, this is my season. Unasikia tu. Unasikia tu katika anga, majira yangu yamefika. Sababu ushuhuda unakaa ndani mwa waliokubali Kristo akakaa ndani mwao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ujue neno alijasema they have got this complaint. Sikiliza mimi, look at me everybody. Kuna watu wako na complaint. Every time mnakutana lazima wa complain. Wa complain. Hata kama pastor hajanyoa ndevu wana complain. Hallelujah. Na akivaa nguo smart pia wana complain. Wakisikia jirani akiongea wana, mtoto wa jirani akipita toka shule akimsalimia ana, they have a complaint. Wako na complaint. Wakiona Floisa anaoleka wana nakunja mioyo yao hivi ndani. Wengine wanataka kwenda, we tafuta uganga, waambie watu wote wa eneo hiyo, wakijaribu mtu akitaka kwenda aende salama, na tuko nyuma yake na maombi, na maombi hatukuji peke yake, tunakuja na panga na mikuki. Kicheza tutakuwekelea mishale, tutakurusha. Ongea kinyume at your own risk. Haleluya, haleluya. Mtoto wa mtu anaoleka, kuna watu wako na complain.
They don't have a testimony. Lakini aliye na ushuhuda akiona wajirani anapita, anapiga picha ya wake, anasema mine is glorious. Praise the name of the living God. Anashangilia huyo akijua wake anakuja, anasikia shuhuda za ndani. Ndani ya moyo wake anasikia wewe you are a rich man. Anasikia ndani mwake. Praise the name of the living God. Na hallelujah. And your inner man, Biblia inasema ajengeke, ajue kina, that he may know the depths of the riches of God. Praise the name of the living God. Kukuwa na testimony, si complain, testimony. Kuna watu ukiwaangalia kwa uso hapa kuna complain. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hata ukiwapatia microphone sahi watakwambia chenye shetani amefanya. Hallelujah. But the testimony is not what the devil has done. It is what Jesus is doing. Hallelujah. Praise the name of the living God. Unajua kuna watu wanasema shetani ni mbaya, amenitokea nyuma, amenitokea mbele, amenitokea kando, naona tu niko katika. Hiyo si ushuhuda. It is a complaint. Praise the name of the living God. Lakini neno linasema aliye na Kristo huyu ana ushuhuda. There is a testimony inside. Kuna witness ya kwamba Yesu amebeba mizigo yangu na sistahili kubeba. Haleluya. Na hii ndio inaleta pumziko. Kama Yesu alibeba, kwa nini unabeba? Unabeba unapeleka wapi? Golgotha. Unabeba ugonjwa, unabeba pressure, unapeleka wapi? Diabetes unabeba, corona unabeba, corona unapeleka wapi? Una Golgotha unaenda? Hapana, kuna mmoja alishaenda Golgotha. And the word of God testifies in me. He already died on the cross. Praise the name of the living God. Walimdunga yeye mikuki, kwa hivyo hawezi nirusha mshale katika hali ya asili na katika hali ya rohoni. You will not throw at me, kwa sababu alibeba. Ninasikia shuhuda. Niliwaambia juzi, hakuvunjika mfupa. Haleluya! Hakufanya nini? Hakuvunjika mfupa. Why should your bone break? Haleluya! Haleluya! There is this testimony kwa wale ambao wana mwana ndani yao. Unaweza kaa kanisani miaka 5, but the son has not been formed in you. Unakuja kwa vile wengine wanaenda. Haleluya. Hauna kitu unaweza ambia mtu. Mtu akuuliza ni nini Yesu amekufanyia, unaanza kukopi ushuhuda ya mwingine. Unamwambia hata fulani alikuwa hivi lakini Mungu alimuokoa. Na je, wewe? Na wewe ulikuwa aje? Aliye mwana mzee, wewe ulikuwa aje? Aliye na mwana huyu anao ushuhuda ndani ya moyo wake kwamba kwa mapigo ya Yesu nilipona. I don't need to be sick now. Hallelujah. Praise the name of the living God. Watu wa Mungu mnanisikiliza kweli? Kama mnanisikiliza, peperusha juu nikuone. Hallelujah. Anasema he who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Aliye na mwana huyo ana uzima. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama kuna kitu nataka nikifanye ni kumsubiria mwana. I give him time. Because kama magonjwa yanaweza taka kunileta chini na nikiwa na mwana niko na uzima, si nimtafute mwana huyo awe ndani yangu. Somebody give God time intentionally. Hallelujah. Are you hearing what I'm talking about? Mpe Mungu saa makusudi bila kushurutishwa. Funga biashara, funga kazi zako. Give God time. Give God time. Sema ninaenda mlimani kumtafuta Bwana. Praise the name of the living God. Sema kwa hii nyumba tunafunga. Kama mfalme wa Nineve alisema hata ng'ombe wasipewe chakula. Wakampatia Mungu wakati, na mtumishi wa Mungu Yona akatabiri kwa nguvu kwenye city, akasema Nineve Haribiwa. Jona nabii akakasirika, akarudi kwa Mungu, akasema sasa niue. Kwa nini umenituma niende nitabiri na chenye nimetabiri haujafanya? Sasa watu watanionaje? Mungu akamwambia, ona Nineve wamenipatia time, wamekubaliana na mimi, wamesikia ulichokisema. Hata mfalme akasema ng'ombe wasipewe chakula, kuku wasipewe chakula, kila mtu na afunge siku 3. Nimewasikia because anasikia watu wampatiao saa. Praise the name of the living God. Sasa hiyo maombi ya mbio mbio wachana naye. Kwani unakimbia marathon? Unakimbia 100 meters ama marathon? Wewe nirudisha. Hallelujah. Eldoret Express. Hallelujah. Why are you in a hurry to leave the presence of God? Shida iko wapi? Why are you in a hurry? Mungu amekukosea nini? Unataka kumtoroka haraka haraka, na shetani husukuma watu wasikae kwa uwepo wa Mungu. Hata hapa kanisani unaweza pata tuko hapa na mtu ametoka tu hapo nyuma kwenda kuandika message. Ako hapo nyuma anaandika message. Hata wengine wanaweza enda na walale hapa kwa kivuli hapo na alale. The devil is fighting them. Why? Wapunguze masaa yao yenye wanapatia Mungu, wapunguze masaa yao. Wengine wanasikilizia nyumbani kama sauti ya vyombo imeanza. Haleluya! Wakisikia imeanza, anajua tuende sasa, ibada imeanza. Na ukumbuke kuna wengine nao wanasababisha ibada kuanza. Kuna wengine they cause the service to start. Hallelujah. Praise the name of the living God. Patia Mungu saa yako. Don't allow the devil to chase you in the presence of God. Hallelujah. Jacob alisema, I am not letting you go. Sababu alijua the more ninakaa na huyu jamaa, the more nitajibiwa. Malaika akamwambia niache niende, jua linachomoza. Akasema sikuachi, nibariki kwanza ndio niende. He was able to wait. Alikubali kungojea. Hallelujah. Na ni kwa nini hatuongei kuhusu Esau, tunaongea kuhusu Jacob? Kwa sababu ya hiyo moyo wa kungojea. Hallelujah. Huo moyo wa kungojea. Praise the name of the living God. Laban akamdanganya, akampatia nani? Lea badala ya, akamwambia mbona umenidanganya? Akasema kulingana na sheria zetu ni lazima msichana wa kwanza aoleke. Sasa hawa kama Floyd angekuwa alitangulia kutaka kwenda, wangesema wacha mkubwa aende kwanza, sijui mkubwa ni mgani, anakaa huyu angesema aende kwanza. Laban akasema hivyo na waka strike deal. Akamwambia kama utakubali nifanyie kazi miaka 7 tena nitakupa Rachel. Jacob akasema Rachel is worth waiting. Haleluya. Hata kama ni miaka 7, Biblia inasema miaka 7 ilirudi kuwa kama siku 7 kwake. Kwa nini? Chenye alikuwa anakitaka kilikuwa cha dhamana. Haleluya. The time you spend in God, it dictates how you take God. Udhamana wako na Mungu uko aje? Haleluya. Tunaweza kujua. Haleluya. Kuna watu wakipiga nduru mara moja, Yesu atakuja kuwashughulikia. Lakini kuna watu itabidi tufanye prayer and fasting. Because inside them, their inner man is very weak. Kinachosababisha mtu apokee nguvu za kumsaidia katika hali ni uwezo aliyoujenga from inside. Hallelujah. Your inside is greater than the outside. Your inside can open a door yenye your outside iwezi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sababu malaika alipomkujia Gideon alimwambia, you mighty man of valor, go and deliver the children of Israel from the Hands of the Midianites. Gideon akasema, mimi ni mdogo. Ona, Manase ni nyumba ndogo imedharauliwa. Mimi ni last born kwetu, itakuwaje? Malaika akasema, enda, ndani yako kuna nguvu, sio mwili. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa uoga akaenda usiku akabomoa madhabahu ya Ashera, kaangusha madhabahu ya Baal. Kesho yake wale watu wakainuka wakasema, kwa nini mtoto wako ameharibu madhabahu ya Mungu wetu? Joash akawaambia, kama huyo Baali ni Mungu, si wacha ajipiganie. Haleluya! Lakini ndani ya Gideon kulikuwa na uwezo ambao ulikuwa unazidi umri wake. Doesn't matter how old you are, you can deliver your family. Hallelujah. You can be a source of help to your brothers. Hata wengine walienda mbele hawafanikiwi, wewe unaweza anzisha. Sema, mimi ni ufunguo. Haleluya. Enda sasa ufungulie wengine malango waweze kutoka. Because ukibeba Mungu umebeba key. Yesu alimwambia Peter, I give you the keys of the kingdom. Nakupa funguo za ufalme. Huyo Yesu akijengeka ndani mwako, you will open doors. Tafungua malango. Kuna geti zingine zilifunga jamii zikasema hawa harusi ngo, lakini tunatangaza kwa jina la Yesu, tumebeba kifunguo, lazima harusi zifanyike huko. Haleluya! Praise the name of the living God. Wacha nisimame hapa ndio mnione vizuri. Zingine zinaweza kuwa zilisema na kwenyu gari haliwezi ingia. But if this Christ be formed in you, magari yataingia. Hizo geti tunazifungua kwa jina la Yesu. We open them. Degree zitapatikana ovyo ovyo. Sasa mtu aulize kwani ni certificate za class 8? Hapana, ni degree. Lakini ni nini ilifanyika? Kuna mtu amepatia Mungu nafasi. Don't be a busybody. Venye Paulo alikuwa anaambia wengine, busybody kwa nini? Unashughulika na mambo ya ulimwengu mara mingi kuliko venye unashughulika na mambo ya Mungu. You can calculate the tithe of your time. Unaweza piga hesabu ya fungu la kumi la masaa yako na uone kumbe wewe ni mwizi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kukaa kwa uwepo wa Bwana kunaweza fanya mchawi ahame na hata hujamwambia ahame. Because the presence forms in you. Uwepo unaumbika ndani mwako. Mganga anaweza kusema haka katoto ka fulani katoke kwa hii boma. Shida si katoto tu, shida ni kile ambacho ako katoto kamebeba. Hallelujah. Sema, we carry a mighty God in Jesus' name. We carry a powerful God. Hallelujah. Utajiri ni mwingi ndani ya utukufu wa Bwana. Watu hawajapeana wakati utajiri huo uumbike. Uumbike. Praise the name of the living God. Somebody give God time. Mbea jirani, give God time. Give God time. Rudia tena, give God time. Mshike kwa bega mwambie give God time. Intentionally. Intentionally. Because tunataka, we need to host God. Hallelujah. We need to host God. Sababu revival ya kuja kwa Yesu inaenda kulipuka. Na kama hauna Mungu itajulikana hauna. Hakuna katikati. Aidha uko na Mungu ama hauna. Praise the name of the living God. Hallelujah. Miujiza zinaenda kufanyika, lakini lazima watu waandaliwe, wapatie Mungu nafasi katika nyumba zao. Hallelujah. Praise the name of the living God. Patia Mungu nafasi. Give him time. Give him time. Give him time.
In whatever you're doing, give him time. Kuna mlipuko utatokea kwa sababu umebeba Mungu mkubwa. Watu wakijaribu kubishana nawe wanasikia kuna uwezo unawarudisha nyuma. Praise the name of the living God. Abimelech alitaka kumuoa mke wa Isaac, Rebeka. Haleluya. Magonjwa yakawatokea vibaya. Praise the name of Jesus. Abimelech akamwambia Isaka, mbona ninajua wewe ndio sababu ya mateso tunayopitia, kwa nini hukuniambia? Mtu angemuoa Rebeka, tungepata shida hapa. Ibrahim alipitia the same thing Egypt, sababu walikuwa wanambeba Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawangeweza kumchukua Sara aoleke kwa Farao. Mungu aliwaambia leave them alone. Haleluya. Wakati shida inatokea, Mungu anashuka kucommand because the person that is there, he carries God. Mungu wako ni mkubwa kuliko hali ambayo unapita ndani, na kama hujambeba hali zinaweza kumaliza. Haleluya, haleluya. Kila saa unapoona crisis ni wakati wa utukufu kuonekana. Aidha utukufu utaonekana kwa Mungu, ama ukizembea utukufu utaonekana kwa adui. Haleluya. Na mimi nikifika kwa crisis ninasema I carry God. I carry everything. I carry God. Nabeba suluhisho la matatizo ya maisha sababu nambeba Mungu. Kwa hivyo ni tatizo gani linalotaka kuleta utukufu kwa adui? Hakuna. I carry a big God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sikubali wachawi waringeringe ni wadogo sana. Sikubali waongee kinyume na waende bure. Ukinisema lazima kitu ifanyike, hata kama sikusikia. Hallelujah. I'm telling you, I carry a big God. Anasema usinyoshe vidole watumishi, hata kama unaninyosha na sikujua, lazima kakitu kafanyike. Praise the name of the living God. You cannot go free. Ukijaribu kutega na wewe jua mtego umekupata, sababu neno linasema waliotuwekea mitego itawanasa wao wenyewe. We carry a big God. Anaweza badilisha hali iliyowekwa ikutese iende iwatese huko kwao. Praise the name of the living God. Mungu anataka watu wadhihirike. Neno linasema na hata viumbe vinangoja kudhihirika kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanambeba Mungu, sababu watoto wa nyoka ni nyoka, watoto wa Mungu ni we are born of God. Praise the name of the living God. Na hiyo kitabu tunasoma verse 4 inasema whoever that is born of God overcomes the world. Overcomes the world. Yeyote aliyezaliwa kwa Mungu anashinda ulimwengu. Ulimwengu ulitoka wapi kutesa maisha yako? Verse 4, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Imani yetu imeushinda ulimwengu. Tunavyofikiria sio vyenye waganga wachawi wanafikiria. We carry a big God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Neno linasema adui ajapokuja kama gharika, Roho wa Bwana atakuinulia kiwango. In other words, wakati gharika inakuja, Mungu atasababisha utoke kwa nchi, gharika ipite na wewe urudi usimame, waangalilie namba waseme tulidhani hiyo mito itakapeleka, kametokea wapi? Ni sababu kanabeba Mungu mkubwa. Watainamia Mungu wako ukijua jinsi ya kusimama. It's about to your God. Katika jina la Yesu ninasema waliodharau maombi ulikuwa unafanya watatafuta Mungu wako katika jina la Yesu.
Wacha wana wa Israeli walitembea kwa bahari kama kwa nchi kavu, anaweza nibeba kwa mkono wake aniweke ng'ambo nyingine na aseme endelea na maisha. Haleluya! Na wengine wabaki nyuma wakiangalia ako wapi, alienda wapi. Watakuja kushtuka, ulishajenga kwa nchi ya ahadi. Haleluya! Praise the name of the living God. Ninaomba wasione mlango utakaotokea, wastuke kama umeenda, ubebwe na uwezo wa Bwana, because we carry a big God. We carry a big God. Bunyore sikia, tunabeba Mungu mkubwa. Madhabahu yaliyowekwa hayawezi kuzuilia, kafara zilizotolewa haziwezi kuzuilia. Hata kama mmetaka kumaliza manabii hawataisha, makanisa hayataisha, migogoro kwa makanisa zinaisha, kwa sababu Mungu anashuka kutetea kanisa lake. Haleluya, haleluya! Tunabeba Mungu mkubwa. Hata wakuwe walifunga jehanamu na wakarudi hapa duniani, Mungu wetu anaweza fungua jehanamu. He is able. He can undo what they did. He can do something, undo what he did and redo what he wants to do. Anaweza fanya chochote, dakika yoyote, saa yoyote, wakati anapenda. Mpatie nafasi katika moyo wako. Wacha ulimwengu usichae, ambia ulimwengu, toka ndani yangu, ninamtaka Mungu. Ambia ulimwengu, hama. In the name of Jesus Christ. Watu wakikuona na waone Mungu wako, waseme ako wapi aliyeokoa watu kutoka kwa maajali? Ako wapi aliyeponya waliosemwa wana ukimwi? Ako wapi aliyeponya waliokuwa wazimu? Ako wapi aliyefanya waliokaa kuchelewa wakaoleka? Ako wapi? Oh, walidhani ni kanisa ya mabati, kumbe ni ghorofa. Hawakuwa wameona vizuri, kumbe ni ghorofa. Watapanguza macho wasema, aha, ako wapi huyo Mungu? Na heshima zao na utajiri wao na kofia zao, waseme tumekuja kutafuta huyo Mungu. Haleluya! Hawezi zeeka, hachoki, hata kama imechukua muda mrefu, yeye ni wa milele. Jina lake ni Alfa na Omega. Hata kama imekaa siku nyingi, usiangalie siku ilizokaa. Hey, aliyetuita anaitwa Alfa, anaitwa Omega, anajua ilikoanzia, anaenda kuimaliza. Tunamuinua huyo Mungu mkubwa, tunampatia nafasi makusudi. Hata kama lanji imeisha, hatuonangi haraka, kwa sababu tunataka Yesu ajengeke, tutoke, miujiza itufuate. Neno linasema watakaoamini miujiza itawafuata. Hawatafuata miujiza, miujiza itawafuata, miujiza itawafuata. Waliombeba Yesu wanafuatwa na miujiza. Hawafuati miujiza, wanafuatwa na miujiza. Haleluya! We carry a big God. We carry a big God. We carry a big God. Haleluya! Anaweza suluhisha hiyo hali. He can sort out your situation. He can sort out your situation. Hata kama ilifanywa miaka mingi iliisha, Jesus can sort out your situation. He can sort out. Hata kama mwenye alifanya alifanya bila nguo, Jesus can sort out. Hata kama alienda usiku wa manane bila mtu kumuona, Jesus can sort out your situation. He is able. Hata kama mwenye alilaani alikufa, he is able. Anaweza, anaweza, anaweza. Haleluya. Yakobo alimlaani Ruben, lakini Musa akambariki Ruben.
Jacob alikuwa amekufa kitambo, lakini mtumishi wa Mungu Musa akasema, Reuben, you shall be blessed, you shall increase. Mungu anaweza ondoa chenye kiliwekwa hata na waliokufa. Hallelujah. Hallelujah. We carry a big God. Let him find a place in your life. Pe nafasi kwa nyumba yako. Hautang'ang'ana na vitu, hautasumbuana na mambo. Patia tu Mungu nafasi. Kwa moyo wako mpe tu nafasi. Hautasumbuana na wachawi. Wakikuona watatoroka. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Moses alienda milimani, akakaa, akakaa, akakaa. Aaron akaambia wengine, hii dhahabu mliobeba kutoka Misri chongeni, tutengeneze ka Mungu tukainamie, sababu Musa ni kama amekufia huko. So kidogo Musa akarudi, hawangeweza kumtazama uso wake, hawangeweza kumuona, sababu Mungu wake alionekana kwa uso wake, alionekana kwa uso wake. Wakasema, Aroni mwambie afunike kitambaa, hatuwezi tazama huyo Mungu. Ninaomba miujiza ifanyike, atuwafunge macho. Wenye walisema over my dead body wakufe saa hii. Walisema over my dead body, si walikata tiketi ya kwenda, waende. Utainuka kwa jina la Yesu. We carry a big God. Ninachochea moyo utoke kwa hali ya utumwa, toka kwa kutishwa na mapepo. Waganga wasikutishe. We carry a big God. Wakisema huyo hatainuka kama nimekufa, wakufe, uinuke. Kama kukufa kwao kutasababisha uinuke, wakufe basi. Ati over my dead body, over my dead body, vimshina. Let them die now because you are going to rise. Wapende wasipende, tunainuka katika jina la Yesu. Yesu aliyefanya tuanze safari anatufikisha salama. Aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako anakuja kuikamilisha. Hata wajaribu kukata katikati, hawataweza. Harusi lazima ifanyike. Ya Flois lazima tukule keki, wapende wasipende, wakubali wasikubali, wataona tukienda. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na nafungulia harusi ya mtu aliye na maono, aliye na maono. May you receive yours in Jesus name. Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu na uinue jina la Bwana huyu Mungu mkuu tunayembeba. Sema, ninakuinua Bwana wa majeshi, ninakuinua mfalme wa wafalme, ninakuinua Mungu wa uwezo, ninakuinua Bwana wa mabwana, Mungu mkuu. Ingia, pata nafasi. Somebody lift your voice, you cannot keep quiet. Mwambie, pata nafasi katika moyo wangu, pata nafasi katika moyo wangu. In the name of Jesus. Shabadebete, Rikatelaba, Shapatelaba, Rapata, Shekete, pata nafasi. Moyo wangu ninaufungua. Yesu kapate nafasi. Moyo wangu nauweka wazi. Yesu kapate nafasi. Ninauweka wazi. Yesu pata nafasi. Mwambie Yesu pata nafasi. Yesu.
Karibu Mwami, karibu